Mademu wanasema usimdate kama haujajipanga na hauna do. Hivyo ndo wanasema.
Si maneno na history ya kudate. Mimi hata sijui pesa inaingilia wapi, guys. We reciprocate. Wewe ukifanya kitu, I'll do it back. Nikifanya kitu, I'm sure you'll do it back. Hiyo ndio tuna date, man. Si unakuja na expectation.
Partnership.
Eh, bana.
Partnership.
Wewe unakuja ukikuja uniambia tunakuja kwangu juu ya pesa. Wewe una target wewe pesa itaisha bana. Eh, bana.
Kwani mimi ni kibanzi?
Siku yenyewe pesa itaisha, you'll definitely walk away. Hiyo ni kusema uko hapo juu ya kitu. Na as long as inaenda. Eh,
Uko juu yako.
Haya, point ya Kasusu. Si mi peke yangu nafurahia hapo. Hata wewe unafurahia. Unajua hakuna haja useme ati ai. Hakuna ati ni mimi na gain peke yangu ile pande.
Na kwanza before muanze kudate alikuwa anaprovidiwa, lakini sasa akikuja kwako ni kama mahitaji inaongezeka. Kwani tumezaa?
Ukiongea nitaenda hapo.
Tumezaa na wewe? Wewe tu.
Ngoja.
Si maneno na Kasusu. Hapana,
Kuna kudate.
Comrade, hakuna kuanza familia hapo.
Ngoja.
Yes.
Tulia. Unasikia mademo wanasema sijui ati stori za dodo. Demo amekupigia sijui saa 7 usiku anataka pizza. The next day 5 mnapatana kwa madhe. Mmekula 2500 yako.
Na M-Pesa yake iko pesa mingi kuliko yako na anakimbiza.
Hao watu
Yako na full
Alafu
Watu wa Arsenal wapenda nyasi.
Alafu mkumbuke hata kama uko na hiyo pesa, huyo manzi bado anaweza kuacha juu ya hiyo pesa. Bado hata uko na hiyo pesa.
Aende mwingine
Hakuna difference. Aende mwingine mwenye ako
Mwenye ako na pesa. So inamaanisha, sikiza, inamaanisha relationship inafaa kuwa kuna wenye wanaingia juu wanataka kufanyiwa vitu. Kuna wenye wanaingia juu wanataka kuwa na huyu mtu. So una choose.
Unachagua
Wengine wakianza kudate ni kama wameinvest.
Oh, umeinvest sasa. Umepata salo.
Imagine.